Yesu asifiwe sana. Hata wale ambao hawajaokoka wanaenda kwa miungu yao, wanaenda kwa waganga ili Mungu wao awafanikishe kwenye biashara zao. Wanaenda kuchukua gairizi ili biashara zao ziwe, lakini wanaamini katika kufanya kazi. Sisi tuliookoka sasa tumepoteza dira kwa sababu ya kutokujitambua, na hatutambui tunakoelekea ni wapi. Kwa hiyo mtu anakwenda kanisani anataka Mungu ampe pesa. Nani aliwaambia watu kwamba kuokoka unaenda kugawiwa pesa kanisani? Nani aliwaambia watu kwamba wokovu Yesu alileta pesa? Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo ndio shida ambayo tuko nayo katika wokovu. Lakini watu wa duniani, watu ambao hawajaokoka wanajua kwamba nisipofanya kazi sili, basi nifanyeje? Nikatafute kazi nifanye ili niweze kula. Biashara yangu haiendi, nifanye, naenda kwa Mungu wangu mimi nikamwambie anisaidie biashara yangu ifanye kazi, ifanikiwe, nipate pesa nile. Sasa mimi nimeokoka, naenda kanisani, naenda kumwambia nabii, naomba mimi nina shida ya pesa. Wewe una akili sasa? Mungu alete pesa aangushe pale ili upewe. Nani amepoteza dira? Ni yule ambaye hajaokoka ama ni mimi ambaye nimeokoka? Nani ambaye hajitambui? Ni yule ambaye hajaokoka ama ni mimi ambaye nimeokoka? Wokovu ama Mungu aliyotuletea wokovu ili tuweze kufanya yale ya Mungu kwa kujua sheria yake, kukaa ama kusimama katika sheria yake na kutii amri zake ili tuokoke. Na tunapookoka basi mioyo yetu itiwe fahamu na tuweze kujitambua sisi ni wakina nani, ili tuweze kutenda sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu ukishajitambua wewe ni nani, umetoka wapi, unaenda wapi, umekuja kufanya hapa duniani, alafu utaishi sasa kwenye sheria zile za wokovu ambazo tulitoka kuziangalia Ijumaa. Utaishi pale kwa sababu utatembea katika system ile ya kimungu. Aha, nafanya biashara sawa, nimepata pesa zangu hizi, fungu lako Mungu la 10 hilo, sitaki kesi na wewe. Pesa yangu ya sadaka hiyo. Haya, kama nataka kutenda wema, kuna maskini, kuna nini nitasaidia. Kama kuna nini natakiwa kufanya nitafanya. Lakini nile kilicho cha uhalali wangu, najua Mungu atanijaza, ataniongeza. Nakaa katika sheria zake, nakaa katika amri zake, natimiza amri zake katika kile ninachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Kwa hiyo kujitambua ni muhimu katika kuokoka kwetu, na hiyo ndio maana ya kuokoka. Kwa sababu Israeli tumeona kama jinsi ambavyo Israeli walishindwa kuingia Kanaani kwa sababu ya kuto kujitambua kwao. Na ni hatari pia kanisa, baadhi ya watu wengi watashindwa kuingia katika Kanaani yetu kwenye uzima wa milele kwa sababu ya kuto kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sitakwambia hudhuria vipindi vyote, japo ni muhimu na ni lazima uhudhurie, maana katika kuhudhuria ndipo hapo sasa unapokea ufahamu katika jinsi gani uweze kuendelea. Lakini mimi nitakwambia mbali na kuhudhuria, hakikisha unajitambua wewe ni nani. Haleluya, kwenye kuokoka kwako. Haleluya. Hatuokoki kuwa mzigo kwa Yesu. Yesu alikuja kuchukua mizigo yetu, sio sisi tuwe mzigo kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuja kuchukua mizigo yetu, aitupe, aiondoe, tuwe wepesi, tuweze kwenda. Mizigo ambayo ilikuwa inatuzuilia sisi, ambaye ndio kutokujitambua kwetu, ambaye ilikuwa inatuzuia sisi tusiende katika njia zake, aiondoe ili tuweze kupiga mbio kwa urahisi na kwa wepesi, tukiyafanya yale yampendezao yeye. Kwa hiyo jitambue, wewe ni nani, umetoka wapi, unaenda wapi, wajibu wako ni nini, uko hapa kufanya nini, kusudi la kuumbwa kwako nini, ili uweze kulitimiza. Sasa kama tulipoona kutambua kusudi la kuumbwa kwako, sasa hapa linakuja kwamba sasa kuokoka maana yake nini? Ni kutimiza kusudi la kuumbwa kwako ili uweze kukaa katika kile ambacho ulitakiwa kuishi kwayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumeona pia katika ule wokovu hilo kusudi la kuumbwa kwako, tukasema kwamba kila mmoja, yani kile ambacho Yesu alifanya kwangu natakiwa akifanya na kwa mtu mwingine, na atakifanya kwa mtu mwingine kupitia mimi ambaye alitangulia mimi kuniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatujaokolewa, hatujaokoka tuje tukae tujaze kanisa, tukae hapo tufarijiane, tukae tu sisi wenyewe tukisema Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, na watu wanapotea kule. Ambapo leo hii sasa ndio uelewe kabisa watu hawajajitambua. Makanisa hayafanyi kazi ya kuhubiri Injili, watu waliookoka hatufanyi kazi ya kuhubiri Injili, wala hatushuhudii, hatumuelezi mtu habari za Yesu, bali tuna kazi ya kwenda kuangalia samaki gani yuko kwenye kikapu cha nani, naenda kwenye kile kikapu, naenda kuiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumegeuka kuwa waizi, lakini sio kazi tulioitiwa. Kuokoka manake timiza kusudi la kuumbwa kwako.
Na uujaze ufalme wa Mungu. Unaujazaje ufalme wa Mungu? Sio kwa kuiba samaki za watu. Unaujaza ufalme wa Mungu kwa kwenda baharini na kwenda kuvua samaki. Haleluya. Wako wenye dhambi wanatembea huko barabarani, hawamjui Yesu. Niliwaambia siku moja nilikuwa namshuhudia kaka mmoja akaniuliza Yesu ni nani? Ni yule alikuwa amevaa t-shirt anatembea barabarani. Watu hawamjui Yesu. Kuna maeneo ambayo ukisema Yesu, kuna mahali fulani mwingine akasema Yesu Is it another type of a drink? Yaani huko sasa Ulaya anauliza, je, ni aina fulani nyingine ya kinywaji kama vile Coca-Cola, Sprite, na hiyo sasa inaitwa Yesu. Watu hawajui. Wengine wanamjua Yesu lakini kwa jinsi walivyohubiriwa ama walivyoambiwa, hawamjui Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nani atawafanya wajue? Ni mimi ambaye niliyepokea wokovu ulioletwa kwangu, nikaokoka, ndio nikamfanye mwingine. Baada ya kujitambua mimi, ndio nimfanye mwingine aokoke. Sasa mimi kwa sababu sijajitambua ndio siwezi kufanya hivyo, na hiyo ndio shida tulionayo katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi hata ningewashauri tulioko hapa, watoto wa kanisa hili, kuliko kupoteza muda kumfata mtu ambaye ashaokoka. Huyo ambaye ashaokoka yuko kwenye kikapu chengine, achana naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itamtoa huko mwenyewe kama Mungu atamtaka awe wa zizi hili. Lakini nendeni mkawafuate wale ambao hawamjui Yesu, watu ambao hawana Yesu. Kuna watu ambao wamekata tamaa kabisa, hao ndio wanatakiwa kurejeshewa tumaini kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unacho cha kuweza kumwambia ili aweze kumjua Mungu ni nani katika maisha yake, kwa sababu watu wanamjua Mungu. Wachana na mambo watu wanaenda huko kwenda kupigiwa makelele na kuombewa na kuambiwa wale keki na mambo mengineyo yetu. Pale hakuna wokovu, mtu anahubiriwa. Mtu hata ukisema unasali kwenye kanisa hilo haujaokoka, kwa sababu Waislamu pia wanaenda kule, wanaenda kufuata maombi ya mambo yao. Lakini mimi nazungumzia wokovu wa kibiblia. Sizungumzii wokovu wa barabarani, nazungumzia wokovu wa kibiblia, kwamba watu hawajaokoka. Nendeni mkashike njia kuwafuatilia hao. Ushasikia habari za Yesu hasa? Ujue, Yesu namjua kwenye dini yangu gani? Fulani. Sasa ngoja nikwambie, Yesu hana dini. Yesu hana dini. Alikuja, kulikuwepo na dini za Mafarisayo zilikuwepo, lakini Yesu alileta wokovu. Na ukihubiri habari za Yesu, wewe unamwacha yeye, atataka habari za Yesu na uzuri wa Yesu, atataka kujua akupate wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa hivi hatufanyi hiyo, hatuhubiri hiyo, kwa sababu hatujajitambua, hatujatambua aliyetuokoa ni nani. Kwa hiyo hatuwezi hata kumfanyia kazi, hatuwezi hata kutenda lile kusudi la kuumbwa kwetu. Kwa hiyo tuko tu, kwa hiyo tumebaki hivyo. Lakini neema Mungu itutoshe katika kuyajua haya machache. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema ile Ijumaa nikasema uking'ang'ana na mtu huyu mmoja, ukasema mimi namshuhudia huyu, hata akanikatalia, nitaendelea naye. Nitaendelea naye, najipatia mwezi mzima ni mimi na yeye tu. Usitafute hata watu wengi, huyo mmoja tu ni mimi na yeye mpaka baada ya mwezi. Na huku naomba kwa ajili yake. Sio unakwenda kupiga bla bla, unaingia kwenye maombi na unamweka kwenye maombi. Kwa sababu ufahamu kabisa kwamba unapokwenda kusema na mtu habari za Yesu, umeenda kuingia kwenye ufalme mwingine, umeenda kuingia kwenye hemaya nyingine. Kwa hiyo sasa ile hemaya unatakiwa umfunge yule mwenye nguvu aliyemshikilia mtu huyo, ndipo uweze kumtoa yule mtu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaingia gharama hiyo wewe mwenyewe, unaingia kwenye maombi kwa ajili yake mpaka unafika mahali unaona anageuka, anakuja pole pole, slowly but sure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwaka fulani ambapo nilikuwa na mama mmoja alikuwa anafanya kazi nyumbani kwangu nikiwa Moshi. Mume wake akaugua akalazwa hospitali. Tulikuwa tunakaa kwenye nyumba za kampuni. Sasa tulikuwa tunakaa mahali kunaitwa Uzunguni kwa wale staff, senior staff. Wao walikuwa wanakaa makambini kwa wale wafanyakazi wa chini wa kawaida. Sasa nilikuwa sijui kwao, lakini najua tu wanakaa kambi fulani. Sasa siku hiyo nikaalikwa kwenda kufanya fellowship, kuhubiri kwenye kanisa fulani. Walikuwa ni fellowship lakini kama kanisa, ilikuwa ni jioni siku ya Jumapili. Nikaondoka nyumbani nikaenda. Nilipofika ndo nikamwona yule mama, nikasema wewe kumbe unakaa hapa? Alikuwa sijui anaosha vyombo nje. Kumbe hapa ndo unakaa eh. Baba huyu mume wako yuko wapi? Maana sitaki tena kutaja majina ya watu. Mume wako yuko wapi sasa? Ulisema ametoka hospitali? Akasema yuko ndani. Nikasema naomba nimuone, nitumie nafasi hii angalau nimuone. Basi akaenda akamuita, akatoka, tukakaa nje. Tukaongea, nikaanza kueleza habari za Yesu. Nikamhubiria, nikamhubiria, nikamhubiria. Akanambia, mama, nimekusikia. Maana niliona saa muda unaisha, natakiwa niwahi kule. Mama, nimekusikia, lakini naomba uniache kwa sababu Mimi navuta sigara, mimi nakunywa pombe, sasa mimi siwezi kuokoka. Nikasema mbona Yesu ndo anawataka hao watu? Alisema katika Mathayo ile 11 kwamba njooni kwangu nyote mnaosumbuka na kulemewa, huo ni mzigo unahitaji akupumzisha, alafu akufungie nira yake iliyo nyepesi. Nikaanza kusema naye habari za Yesu. Akaniambia basi niache tu. Basi nikamwambia asante, amani ya Kristo iwe pamoja nawe. Kwa heri, nikaenda. Sikumlazimisha, mimi nikaenda. Nikaenda kwenye fellowship, nikamaliza. Wakati naanza kuhubiri pale, no, kabla sijaanza kuhubiri nilikuta wanaabudu sasa, ndio mtumishi asimame ambaye ndio mimi. Nikakaa kwanza wakati na ile kumshukuru Mungu, na nasikia kama miba inanichoma kwenye makalio, nasikia nataka kuinuka tu kutoka. Yaani nakaa pale nasikia rudi kwa yule baba, rudi. Sasa nikasema mbona mimi rudi? Mbona mimi nataka rudi? Ni watu sio wamefunga macho. Nikachukua Biblia yangu tena huyo nikatoka. Karudi pale. Nilipofika nikamkuta amekaa nje, sijui ndo alikuwa anaenda kuoga amefunga taulo. Akaniambia afadhali umerudi. Nikamuuliza nini, na mimi nimesukumwa nirudi hapa hata sijahubiri. Akaniambia njoo. Kulikuwa na watu pale nje, tukaenda ndani kwake. Akapiga magoti. Akasema maneno ulionielezea yamenichoma moyo. Nimeamua kumpa Yesu maisha yangu. Hai, nikasema ubarikiwe. Sasa nikasema hichi ndio nilikuwa naitiwa. Nikamuongoza sala ya toba pale, nikasema naye, nikamwambia kesho nitarudi jioni. Kwa hiyo nikajua nimeshampata kondoo ambaye nahitaji sasa kuanza kumfundisha, kumlisha, kumsaidia, alafu nione namkabidhi kwenye kanisa gani pale katika yale maeneo ya kwao, kama ni kwenye hiyo fellowship, kama ni kwenye nini. Nikafanya vile, nikamaliza. Saa fellowship ikawa imeisha, wala sikuenda kule, nikarudi nyumbani. Kumbe hiyo ilikuwa kwenye saa 12. Saa 1 sijui alimtokea nini tena, ugonjwa wake ukarudi, babake hata sijui alikuwa anaumwa na nini. Wakambeba wakampeleka hospitali. Tulikuwa na hospitali yetu ya kampuni pale. Pelekwa pale hospitali. Wakaangalia wakaona serious, wakamkimbiza KCMC. Yule baba akafa usiku ule. Kesho yake asubuhi yule mama akuja kazini, ndio akanitumia message kwamba wala sio alinitumia mume wangu, kwa sababu sasa yuko ofisini kule, ndio akanitumia message akaniambia kwamba bwana, mume wake na Ana, yule mama alikuwa anaitwa Ana, amefariki. Lini? Jana usiku. Unajua nililia kilio cha furaha. Kwa nini? Kwa sababu nilitimiza wajibu wa kusudi langu la kuumbwa kwa yule baba dakika ya mwisho, ambapo ningelia machozi ya huzuni kama ningesikia yule baba amekufa. Alafu mimi nilipokuwa naambiwa rudi rudi, nikasema mimi natakiwa kuhubiri hapa, natakiwa kuhubiri, mimi natakiwa kuhubiri. Lakini nikatii nikarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu ambao wanaletwa kwako kwa jinsi hiyo, wengine wanawafikia kwa jinsi hiyo bila wewe kujua. Lakini ukiwa kwenye kujitambua hauta miss point. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauta miss point. Kwa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hata katika hali yoyote, mazingira yoyote, mahali popote, utaweza kutimiza kusudi la kuumbwa kwako kwa sababu umejitambua. Maana hujui yule mtu anakuwa ameletwa kwako wakati huo kwa jinsi gani, kwa sababu gani, ama umepelekwa kwake kwa sababu gani. Sasa huyo kumbe mimi nilikuwa napelekwa tu kwa ajili ya kumtengenezea njia ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Sasa sisi tuliookoka tukiweza kujitambua sisi ni wakina nani, na kile ambacho ulichokipokea wewe ambacho Mungu amekifanya kwako ukakifanya kwa mtu mwingine, yani yule Mungu ukampa na mtu mwingine yani ndio kazi tulionayo kwamba Mungu amenipa na mimi napeana na mimi napeana na mimi napeana. Sasa tusikae na uchoyo, sababu kinachoendelea sasa hivi katika kanisa ni uchoyo, ni uchoyo. Na uchoyo si mnajua tena ni dhambi, hiyo ni roho, ni uchoyo. Unaweza ukampa mtu chakula akala, unaweza ukampa mtu pesa akala, lakini unamnyima Yesu. We ni mchoyo. Yoyote ambaye unayekutana naye karibu yako, yaani mimi nasema ni kama vile mtu anasema jamani, mtu yoyote akitokea mbele yangu huyo ni dili. Kwa lugha ya leo huyo ni dili. Maana yake ni kitu gani? Kama hajaokoka huyo ni dili, anahitaji kuingia kwenye ufalme. Labda mwisho kabisa akatae mwenyewe, basi unanawa mikono. Lakini wewe usiwe mchoyo. Lakini sisi ni wachoyo kwa sababu hatujitambui. Kwa hiyo mara nyingi tumefikiri kwamba ukishaokoka basi mimi nije tu kanisani ibada. Napiga Kuomba utaomba, kuabudu utaabudu, kusifu utasifu, na kusudi la kuumbwa kwako ulifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watafute kondoo waliopotea. Wale walioko kwenye mazizi yao waacheni. Wakipigwa wakatamani kuja kuliko, basi waonyeshe njia. Amen. Lakini kusudi la kuumbwa kwako ni kuwaleta watu kwa Yesu. Mtu ambaye ashaingia kwa Yesu, wewe unataka kumpeleka wapi? Unataka kumpeleka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujitambui na hatumtambui aliyetuokoa ni nani.
Sasa katika hilo ni tatizo. Lakini tuna habari tu njema ya Kristo Yesu ambayo unaweza kuipeleka kwa mtu yule aliyekuokoa wewe na ukamfanya mtu mwingine aweze kuokolewa kwa hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuokoka, hili ni ya tatu. Kuokoka ni zaidi ya wewe kwenda kanisani. Kuokoka ni zaidi ya wewe kwenda kanisani. Kuokoka ni zaidi ya wewe kwenda kanisani. Kuokoka ni zaidi ya wewe kwenda kanisani, bali kuokoka kumeambatana. Kuokoka kumeambatana na kusimama kwenye sheria ya Mungu na kuitenda. Kusimama kwenye sheria ya Mungu na kuitenda, na kutii amri za Mungu kwa kuzifuata na kuzitenda. Kutii amri za Mungu kwa kuzifuata na kuzitenda. Kutii amri za Mungu kwa kuzifuata na kuzitenda. Kuzifuata na kuzitenda. Ukisoma Kutoka sura ya 16 mstari wa 28, anasema, taanzia mstari wa 27. Naanza 26 mpaka 28. Anasema siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato. Siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Nini hichi ambacho waliambiwa wasiokote siku ya saba na wao wakatoka wakaenda kuokota? Ni wakati walipokuwa jangwani, Mungu akawalisha kwa mana, mkate, ambapo waliambiwa kila siku asubuhi mtaokota mikate, lakini siku ya saba siku ya saba hapana, hakutakuwa na kitu, msiotoka. Lakini siku ya saba wakatoka wakaenda kwenda kutaka kuokota tena, na Mungu akawaona. Ndio anamwambia Musa, sasa nyinyi mtakaa mpaka lini kutokutii sheria zangu na kufuata ama kuyashika maagizo yangu? Kwa sababu gani? Tabia hiyo walifanya wana wa Israeli na sisi pia tunaifanya. Unajua ni kama vile hata ni maana ni dhambi ambayo Adamu aliifanya na Hawa. Wakati walipoambiwa msile, ni kama vile walikuwa wanaangalia. Kwa nini tusile? Kwa nini tusile? Kwa nini tusile? Na shetani alipokuja naye ikawa na sura hiyo. Kwa nini msile? Kwa nini msile? Ni kwa sababu hii, ni kwa sababu hiyo. Hebu kuleni muone. Ni sawa sawa na mtoto unapo, kwa mfano mama amekuja na kitu akakiweka hapa akasema, nyie watoto msiguse pale. Haya mama, sisi tunaendelea kucheza, tunacheza, tunacheza. Akiondoka, lakini kwani mama ameweka nini pale? Mpaka hataki. Yaani huku ndani kuna taka kujua kuna nini pale. Mmoja atainuka ataenda, anakuja akaangalia. Ameshavunja ile sheria ambaye alipaswa asiende kuiona. Alitakiwa asiende kuiona. Dada mmoja akaolewa katika ukoo fulani, kumbe yule mama mchawi, mama mkwe wake ni mchawi. Akawa ana chungu kiko hapo. Hicho chungu nimehadisiwa kabisa na mtu wa hicho kijiji. Chungu kilikuwa kiko hapo. Kulikuwa na kama mto, yani sio mto lakini kuna maeneo fulani ambayo unakuta kunakuwa na maji yasiyokauka. Kama dimbwi, si dimbwi, inakuwa sehemu kama sijui ni nini, lakini maji watu wanachota maji pale. Wakati mpaka kuwe na ukame sana ndio kitakauka. Sasa baada ya muda fulani yale maji yakaonekana yanapungua.
Kumbe yule mama ni mchawi, akawa amechukua yale maji akahamisha ile, mimi nitaita bahari, amehamisha ule mto sijui bahari kwenye chungu chake, akawa amekusanya kwa nguvu za kichawi akaingiza pale, watu hawajui. Sasa mtoto wake akaoa, alipooa akamwambia, yuko na huyo mkwe wake sasa, mke wa mtoto wake, hiyo mambo ya jikoni, mambo ya nini nini nyumbani, akamwambia wewe, hicho kichungu kilikuwa jikoni, wewe vitu vyote uguse, lakini chungu hichi usikifunue. Yule binti kama ilivyo kawaida ya mwanadamu, kwani kuna nini huko? Kwani kuna nini huko? Kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kwani kuna nini? Kwani siku moja akasema nitafungua nione. Si ni chungu tu. Kwa nje anaona ni chungu, lakini ndani hajui kuna nini. Kaenda akafungua. Alipofungua tu maji yakatoka. Haya sio koma. Anachukua sasa anafunika. Kifuniko hakiwezi kuzuia maji. Kumbe ule mto sasa si ndio uliwekwa kule ndani. Sasa ameufunua maji yanarudi kwao. Maji mpaka yalimuua yule dada. Yakamuua, maana yalijaa kila mahali, yanatoka kwenye nyumba yanaenda, yanaenda, yanarudi kwao. Yule dada akafa kwa maji hayo yaliyokuwa kwenye chungu, chungu ambacho ni kidogo. Kwa nini? Kwa sababu chungu alikiona kwa nje kwamba ni kitu kidogo, lakini hakujua kimebeba nini. Na ndivyo ilivyo na kwetu pia. Adamu na Hawa waliuona ule mti, pamoja na kwamba waliambiwa watakufa kama wataula, lakini hawakujua kwamba kwenye mti ule ndio kulikuwa kumebeba hatima ya uzima wao ama hatima ya kifo chao. Sasa walichotakiwa kufanya wao walitakiwa watii, wasiguse. Na sisi tunashindwa kuelewa kwamba kwenye wokovu ndio kumebeba hatima ya uzima wetu na hatima ya mwisho wetu, yani mabaya yetu ama mauti wetu. Nikisema mauti, kwa nini? Kwa sababu unapoamua kuokoka, ukiokoka uelewe kabisa kwamba ndani ya ule wokovu uliopokea ndiko kulimo na uzima wako, ambapo unaposhindwa kukaa vizuri ndani ya wokovu ulioupokea, usitafute uzima mahali kwengine. Ndio maana yake, usitafute hatima yako mahali kwengine. Na ndio hicho ninachosema, kuthibitisha kwamba watu hawajitambui ni kuonyesha kwamba watu wameshindwa kuelewa kwamba uzima wao, baraka zao, mafanikio yao, ustawi wao uko ndani ya wokovu. Waume zao, wake zao, biashara zao, kazi zao, watoto wao, maisha yao kwa ujumla ya hapa duniani yako ndani ya wokovu. Sasa unaposhindwa kukaa ndani ya huo wokovu uliopokea, ambaye wewe wakiri kwamba umeokoka. Kuokoka maana yake si ndio umeupokea? Unakiri umeokoka, ukashindwa kukaa ndani ya huo wokovu uliopokea, hayo yote yaliyomo ndani ya wokovu ule huwezi kuyapata. Na hiyo ndio sababu ya kanisa leo kuhangaika. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kujitambua na wameshindwa kupokea ule wokovu. Hata kama wameupokea, wameshindwa kukaa ndani ya huo wokovu, ambapo mule ndani ndio kuna kila kitu chao. Sasa kuingia kwenye kupungukiwa na ule uhitaji, ndio sasa mimi sizungumzii kukosa chakula, sababu mtu unaweza ukaishiwa leo ukakosa chakula leo, sio kwamba hujakaa ndani ya wokovu. Hata mimi saa ingine naishiwa hata hela sadaka sina, lakini Mungu anakuja anajitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ile ukame mpaka kila kitu kilichokuwepo kinafilisika, kinaharibika, kuna mahali ndani ya ule wokovu hujakaa vizuri, kwa maana kwamba hujaweza kutendea kazi sheria, amri zilizoko ndani ya wokovu ulioupokea. Maana yake ni nini? Kama sheria ya wokovu imekutaka kufanya hivi na wewe hufanyi, tegemea hayo. Kama sheria ya wokovu ama iliyoko ndani ya wokovu imekutaka usifanye hivi na wewe ukafanya, yategemea hayo na ni halali yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunakutana navyo huku katikati yetu ya maisha yetu ya wokovu, uko ndani ya ule wokovu ambao uliopewa. Sasa utakapotenda kazi iliyo nje ya ile Wokovu ambao uliopokea ina maana kwamba kuna milango ambayo inafunguka kwa ajili ya shetani kupiga, kuharibu na kukuzuia katika maisha yako ya mwilini na hata ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yetu ya wokovu ambayo tulipokea na sisi tukaokoka, ndio twaishi ndani yake wokovu huo, twapaswa kuitii amri. Ndio maana tukasema kwamba ni zaidi ya kwenda kanisani. Hawa taifa la Israeli walifikiri kwamba kuokoka kwao, yani kuokolewa kutoka kule Misri, basi wanaweza wakaenda anyhow, wakafanya vyovyote wanavyotaka. Ndio maana njiani walifanya makosa mengi sana, kwa sababu walifikiri washatoka kule, si tushaokoka, si nishatoka kwenye dhambi, kwa hiyo sasa mimi niko ndani ya Yesu. Lakini ndani ya Yesu kuna sheria na kuna amri ambazo zinatuongoza kama miongozo ambayo inatufanya sisi tuweze kuishi salama ndani ya wokovu, ambapo katika kuishi hivyo ndio ulinzi wa Mungu unakuwa unatuzunguka na kutuzuia shetani asije akatuharibu. Sasa hawa ndio Mungu akawa anawauliza, anamwambia Musa, we wauliza hawa watu wako watakaa hivi mpaka lini? Watakuwa wakaidi kwangu mpaka lini? Wataacha kunisikia mpaka lini? Mimi nasema wao wanaenda kufanya. Nasema wasitoke, wao wanaenda kutoka. Na leo katika wokovu hicho walichofanya hao walifanya kwenye kufuata maana. Na sisi kwenye wokovu wetu wa leo twafanya kwa jinsi nyingine. Yako mambo mengi tunaambiwa tusisengenya, lakini tukikaa wewe tunasengenya kila siku, kila siku. Unaambiwa usifanye hivi, wewe unafanya. Wewe unafanya. Ndio hayo ambayo waliyafanya haya. Na Mungu anauliza mpaka kesho, sisi tumeokoka? Ni swali linakuja kwetu kwamba kila unapoenda kinyume ni swali hilo linakuja kwako, utaacha kutii sheria zake na kushika amri zake mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame. Nisiwachoshe sana, hii nitakuja kuimalizia Jumapili ijayo. Wokovu ama kuokoka ni zaidi ya kwenda kanisani, kwa sababu wokovu ni personal. Ulipokea wewe kama mtu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo havihusu kanisa, vinakuhusu wewe. Kanisa hapa utatakiwa uje tu kuja kuongezewa maarifa.
Kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, mwaminifu kila siku, kila saa, mwaminifu Bwana, kila siku, kila saa, mwaminifu
Njia tatu. Ya kwanza, tutakwenda mbele za Mungu tuweze kumuomba kwamba atupe akili, yani atuwezeshe kutia mioyo yetu akili ili tuweze kupokea ufahamu wa kujifahamu. Umetuokoa kwa damu yako ya thamani, damu ambayo ilimwagika pale Calvary.
Bwana Yesu, wewe kazi ya enzi yako, ukakubali kutupa ukombozi, kutupa uhuru.
Ni kwa damu hiyo Baba umetupa sisi kuwa wana. Baba, wale waliokupokea, wale wanaoliitia jina lako, umewapa kuwa wana.
Bwana Yesu, tunaomba tusaidie kuweza kujitambua, tupe kujitambua na kujifahamu Bwana.
Lakini ndani yetu Baba kumekuwa na udhaifu, udhaifu ambao Bwana tumeshindwa katika mioyo yetu kuyaweka yale yatokayo kwako, kuyahifadhi yatokayo kwako, kwa sababu tumekosa kuwa na akili katika mioyo yetu hata kuweza kujifahamu sisi ni wakina nani.
Tumekuwa Bwana tukifahamu, tumekuwa tukishindwa Bwana kufanya mapenzi yako, tumekuwa Bwana tukishindwa kutenda yale ambayo yanakupendeza wewe, tumekuwa tukishindwa Bwana kuyafanya yale mapenzi yako Bwana, tumeshindwa Bwana kuenenda sawasawa na mapenzi yako Bwana Yesu.
Tunajiweka wakfu mikononi mwako Bwana siku ya leo Bwana, ukaturejeshee tena kile kilichopotea ndani yetu, ufahamu uliopotea ndani yetu, ufahamu uliopotea ndani yetu.
Lakini sasa leo, mchana leo tunakuja mbele zako tulitia jina lako Bwana.
Baba, ninaomba ukaturejeshee tena, tupe neema ya kuwa na ufahamu wa kujifahamu sisi ni wakina nani, ili tuweze kujua jinsi gani ya kuweza kuishi katika, tuwezeshe kusimama katika nafasi yako, katika nafasi yetu, ili tutembee katika njia zako.
Tunaomba ukatupe ufahamu, ukatupe uelewa Bwana wa kulielewa neno lako na kujitambua kwamba sisi ni akina nani, wa kuweza kujua kusudi lako kwetu ni nini Bwana. Tunaomba tusaidie Bwana Yesu, tupe kuenenda sawasawa na upendavyo, tupe kuweza kusudi upendavyo, tupe kutenda sawasawa na mapenzi yako, tupe kufanya sawasawa na wewe upendavyo, tupe kuyatenda mapenzi yako Bwana, tupe kutambua kusudi lako kwetu Bwana, utupe kutambua nini tunapaswa kutenda katika maisha yetu, katika jina la Yesu.
Mungu wangu na Baba yangu, tunajiweka wakfu mikononi mwako, neema yako ikatutosha kwa utukufu wako Baba. Tunajiweka wakfu chini ya mkono wako ulio hodari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu mwenye uwezo. Ombi la
Haleluya. Yes. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, akuzidishie maradufu pale ulikotoa, basi Bwana akapajazizie.
Amen.
Basi ni saa ya kumtolea Mungu sasa, saa ya kumtolea Mungu. Yes, saa ya kumtolea Mungu. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya matoleo haya. Naomba ukambariki kila mmoja mmoja aenda kutolea, bariki pale alikotoa, mbariki kazi ya mikono yake, sadaka ukaitakabali, kafanye kazi sasa na mapenzi yako katika jina la Yesu, amen. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nitamjua, nitamjua, Bwana atakupisha. Haleluya. Ni heshima ya namna gani kwamba mlangoni mwa mji Bwana atakupisha ili uingie.
Hallelujah.
Haleluya. Ya jitahidi kupiga vita vya imani ili siku ile Bwana akupishe mlangoni mwa mji.
Hallelujah.
Haleluya. Yaani kwenye lango la mbingu Bwana mwenyewe anakupisha.
Glory.
Pita mwanangu, haleluya. Ni heshima ya namna gani hiyo?
Oh. Oh, hallelujah.
Yes, Mungu atusaidie na tujitahidi kuwa watakatifu ili siku ile Bwana tupishe tukiimba ule wimbo wa milele. Haleluya.
Amen.
Yes, Mungu awabariki.
Hallelujah.
Apostle, na mimi leo nimetoa fungu la 10, sasa leo wewe ndio utatuombea. Karibu sana.
Na mimi nimetoa fungu la 10, sasa nani ataomba?
Amina. Apostle, tabidi ombe Apostle. Haleluya. Amina.
Wow, haya.
Yes.
Waliotoa fungu la 10 tuweze kuomba.
Tunyoshe mkono.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, niko mbele zako kwa ajili ya watoto wako walionyoosha mikono yao mbele zako kwa ajili ya sehemu ambayo Bwana uliotoa katika hazina yako ukawapa, na wakatoa pia katika hazina yao kama jinsi ulivyowapa, wakaleta tena mbele zako kama ilivyo sheria yako uliotuamuru. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba kama neno lako linavyosema, utakemea yule alaye na utakemea kila atakayegusa mali zao. Neema yako Baba ikaendelee kuwa pamoja na watoto wako ambao tumefanya hivyo, na Baba ukafungue ile milango ya mbinguni, ukafungue na madirisha ya mbinguni, ili zile baraka zako zikapate kuendelea kutunyeshea, ili katika mikono yetu tukaendelee kukutolea.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajiweka wakfu mikononi mwako, tukikabidhi na zaka hizo mikononi mwako ukazitakabali. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen. Haleluya. Nitamjua, nitamjua, nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua, nitamjua.
Uso kwa uso, hey, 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 hey.
Ratiba zetu za ibada ni kama kawaida, Jumanne maombi ya kufunga na kuomba kuanzia asubuhi, tunafunga masaa 12. Saa 10 tunakutana hapa kwa ajili ya kuhitimisha maombi. Jumatano praise team saa 9. Tulisema sasa tutakuwa tunaanza saa 9. Sasa tuna vipindi viwili, tunajifunza na tunashuti siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tutakuwa tunaanza saa 9 praise team.
Amen.
Ijumaa ni ibada saa 9:30, Jumapili kama kawaida. Basi Mungu awabariki wote ambao mmeingia nyumbani mwa Bwana leo, na huu ni mwisho wa ibada yetu.
Amen.
Tumshukuru Mungu, tusimame hapo tulipo. Tumshukuru Mungu.
Dakika moja.
Yes.
Kabla hatujashukuru, na sasa hivi nimekuwa nikiambiwa hapa naongezewa vitu vya kufanya.
Ndio.
Nina neno ambalo Bwana alisema nami asubuhi. Naomba kabla hatujafunga nifanyie kazi.
Ndio.
Mnaweza mkakaa kwanza. Haleluya.
Amen.
Ukisoma katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 6 anasema, kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Yeye yule Mungu azitendaye kazi zote katika yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi leo nimepewa kazi, nikaambiwa nimuinue Peter. Peter, naomba uje hapa mbele. Nianze na wewe kwanza. Nikaambiwa nimuinue Peter aweze kusimama kwenye nafasi ya ukatibu kwenye kanisa hili.
Hallelujah, hallelujah.
Unajua kwa sura tunamwona ni kijana mdogo, lakini kuna kitu Mungu amenionyesha ndani yake ambacho mimi kinaniogopesha pia. Amepewa hiyo kazi. Mengine nitasema naye pembeni tukiwa na mchungaji, lakini nimeambiwa tu niliweke mbele ya kanisa ili kuanzia leo anatambulika kama katibu wa kanisa hili. Ya, na kitambulisho atatengenezewa cha kazi atakayokuwa anaifanya. Hilo ni moja. La pili, nimeambiwa niombe niwaite wale wanaotumika kwenye madhabahu sasa kwa ajili ya kuweka mikono juu yao hapa, kwa sababu wanatumika kwenye madhabahu hii, kuna kitu Mungu anataka kufanya juu yao. Kwa hiyo nimeambiwa nao pia watakuja mbele, nitaomba pia kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nani huyu? Judy. Kuna kitu cha ziada ambacho Mungu ameongeza ndani yako kwa ajili yangu ambacho sijui nitakieleza ni cha namna gani, lakini niseme tu kwamba kuna nafasi ambayo unapewa ya kunisaidia katika maeneo fulani fulani katika huduma, katika utumishi. Sasa Mungu hajaiweka clear. Atakapoiweka clear nitakupa kwenye utekelezaji.
Nini cha kufanya, lakini una sehemu katika utumishi wako mahali hapa. Mbali na kwamba unaimba, lakini kuna kitu cha ziada ambacho Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Basi wale ndio wataja wote, utapiga magoti hapa mbele niweze kuomba kwa ajili yako. Ni watu wa media na wanaoimba. Wewe usipige. Wewe usipige. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watendakazi wako ambaye Bwana umewapaka mafuta yatokayo mbinguni kutoka kwenye kiti chako cha enzi kwa ajili ya utumishi ambaye Bwana umewaita waweze kufanya katika hema yako hii. Ninawaweka wakfu mikononi mwako Mfalme wa amani, kwa uweza wako mkuu na mamlaka yako makuu, Bwana ukawawezeshe kuweza kutimiza lile kusudi ambalo Bwana umewaita kufanya chini ya dari ya nyumba yako hii. Ninawaweka wakfu mikononi mwako Mfalme, kila mmoja kwa jinsi yake kama jinsi ulivyomuita, ili kuweza kutenda kwa uaminifu katika ile kazi ambayo Bwana umempa kuifanya. Ninawaweka wakfu chini ya uweza wako mkuu na mamlaka yako Mfalme wa amani. Roho Mtakatifu akafanyike kuwa msaidizi wa kazi hizo watakazokuwa wanazifanya. Ninapoweka hofu yako ndani yao, ili Bwana watakapokuwa wanatenda kazi yako wakaitende katika usahihi, wakijua kwamba ni nani wanayemtumikia. Ninaomba mkono wako ulio hodari Bwana uwe pamoja nao, ukawape kutenda kwa uaminifu, ukawape kutenda kwa uweza mkuu utokao kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kila mmoja katika eneo ambalo Bwana umemweka, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba mkono wako sasa ulio hodari ukaachiliwe sasa juu yao, ukiwapaka mafuta kila mmoja kwa kusudi ambalo Bwana umewaweka kuweza kutenda katika hema hii. Bwana Yesu, ninaomba ukawaongezee hekima yako maradufu, maarifa na busara katika utendaji wao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Na waweka wakfu katika madhabahu yako hii takatifu, nikiwaunganisha Baba na madhabahu hii watakapokuwa wanatenda kazi yako, ili mkono wako ulio hodari ukapate kuonekana juu yao unapotenda kazi katika madhabahu hii. Baba, pia ukatende kazi pamoja nao katika madhabahu hii. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu kaendelee kuwakumbusha ndani yao, hata mahali watakapokuwa wanaghafilika, mahali watakapokuwa wanakwama. Baba, umekuwa ukifanya hivyo hata kwangu. Roho Mtakatifu, nimekuona ukinikumbusha mambo mengi ambayo siyajui katika kughafilika kwangu, nayo pia ukayafanye kwao. Ninaachilia sasa ile roho ambayo Bwana umeiweka ndani yangu ya utumishi ikatende kazi ndani yao kwa utukufu wako Mungu Baba, ukawainue katika ngazi ambazo Mungu umewakusudia kufika, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Amen. Amen. Haleluya. Mungu awabariki sana. Neema Mungu iwatoshe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Nisingetoka hapa bila kufanya hivyo.
Amen.
Sasa lingine ambalo nimeambiwa niliseme, labda mchungaji wenu angelisema lakini asingeweza kulieleza kama nitakavyolieleza mimi. Johnson, njoo. Tunafahamu tunaye mchungaji katika kanisa hili. Amina. Na mchungaji wetu ni Johnson. Na Mungu amemweka katika nafasi hii. Alisema na mimi muda nafikiri miaka kama miwili imepita, lakini wakati wake umetimia sasa. Bwana anampeleka chuoni kwenda kusoma kwa ajili ya kazi ya utumishi mahali hapa. Na anaanza chuo kesho asubuhi. Ni chuo ambacho tutakuwa naye, sio kwamba tutakuwa naye, tutakuwa naye kwa wiki tatu kwa mwezi, na wiki moja atakuwa chuoni. Lakini katika wiki moja hiyo atakayokuwa chuoni, jioni tutakuwa tuko naye, kwa sababu anaingia asubuhi mpaka saa 10, alafu baadaye tunakuwa naye mahali hapa. Nataka kusema nini katika hilo? Nataka kusema kwamba watoto sasa mnakuwa. Unapofika mahali baba anaweza akafunga safari akabeba begi akatoka akawaacha, ina maana kwamba mmeanza kukua. Ndio maana Mungu anaanza kuwa place watu kwenye nafasi zao ili wakae muweze kukaa. Kama ulikuwa unakaa ukifikiria kwamba mimi niko tu pale, niko tu pale, yani uanze kutambua kabisa kwamba kuna kazi maalum unatakiwa kufanya, na uwe makini na uwe ruhusu busara za Mungu zitende kazi ndani yako katika utumishi wako, ili tuweze kufika mahali ambapo Mungu amekusudia tufike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi Johnson kesho, kuanzia kesho asubuhi ataenda. Hayo mengine sitaki kuyaingilia maana ni ya ofisi yake, atawapanga namna gani, nani atafanya nini, nani atafanya nini, ni jukumu lake, atawapanga ili tunapokuwa na ibada basi tusije tukafika hapa tukashangaa shangaa nani, lakini tunaposimama kwenye nafasi zetu basi tutaliweka vizuri. Kwa hiyo atawapanga namna gani ya kufanya. Nilitaka kulitambulisha hilo kwa sababu ilikuwa ni jukumu langu mimi kulitambulisha hilo kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana.
Amen.
Wewe sitakuombea leo. Wewe endelea.
Amen, amen.
Wakati wako unafika.
Haleluya. Amen. Bwana asifiwe sana. Yes, na mimi kesho naanza kuwa mwanafunzi. Kwa kesho kiniona niite mwanafunzi mchungaji. Haleluya.
Amina.
Basi Apostle, asante kwanza kwa kunikumbusha, umenikumbusha kweli nilikuwa nimegafuria kidogo kuhusiana na ratiba za ibada. Sasa upande wa vyombo kwa ajili ya kila ratiba iliyofanyika hapa, kwa sababu imefanyika chini ya mkono wako na wewe ndiye ulikusudia ifanyike. Yote yaliyofanyika Bwana Yesu yamefanyika kwa mpango kamili kabisa uliokusudia wewe. Asante kwa ajili ya kila kitu ambacho kimefanyika mahali hapa. Asante kwa ajili ya kipindi cha kusifu na kuabudu. Asante kwa ajili ya kipindi cha maombi. Asante kwa ajili ya kipindi cha Sunday school. Asante kwa ajili ya kipindi cha ibada kuu. Asante kwa ajili ya mtumishi ambaye umetumia kama chombo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umetuma kwetu. Asante kwa ajili ya kila nafsi ambayo imepokea, Mtakatifu. Naomba ukazidi kuyabariki hapa tumepokea siku ya leo ndani ya mioyo yetu, na akazidi kuzaa matunda ndani yetu. Bwana Yesu, tunapoahirisha ibada hii, atuahirishe baraka zako, lakini naomba baraka zako zikamiminike ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja. Tubariki tuingiapo na tutokapo. Jehova, tutakapoondoka tutangulie, tufikie majumbani mwetu kwa wazima, na tukute amani yako ikitawala. Katika jina la Yesu tunashukuru. Amen.
Amen.
Piga kelele za shangwe na twende na amani ya Bwana.
Amen.
Haleluya.